Jiji la Mbeya ambapo limekuwa na historia kubwa kabisa ya chama Chadema, tena haswa kwa viongozi kama Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa chama Chadema, Freeman Mbowe, wamekuwa na historia kubwa ambayo pia inaendelea kuishi. Unaweza ukasema kwamba pengine ni uchawi, lakini mapenzi ya dhati ambayo yameweza kujaa katika vifua vya wana Mbeya. Bila shaka katika chama Chadema, yani nikijaribu kuweza kuzungumzia top one city ambayo imekuwa ikijaza ama ikiwa na wanachama wengi wa chama Chadema, bila shaka imekuwa ni Mbeya. Yani hili halina ubishi. Yani nikisema kwamba vyama vingine pinzani, tena chama cha CCM, yani kama unaanza kuhesabu yani watu ambao ni mashabiki ama ni wanachama wa chama cha CCM kwa jiji la Mbeya, bila shaka wanahesabika, lakini imekuwa ni kama uchawi hadharani kuweza kuona nyomi la watu wakiwa na full surprise, full attention kwa chama Chadema, na hata katika mapokezi pia ya Songwe, bila shaka kabisa kwamba watu wamekuwa na mapenzi ya dhati kabisa na viongozi wao wa chama Chadema, na ndio maana kuna muda ambao hata wao viongozi wa chama hicho yani haiwezi kufika ama kuvuka ndani ya mwaka mzima bila kiongozi yoyote ama viongozi wote kuweza kuingia katika jiji la Mbeya, kwa sababu wanajua mwamko ambao umekuwa ni mkubwa tena wa uhakika katika chama Chadema. Bila shaka siku zote tunauaga unatokea katika jiji la Mbeya. Hili halina ubishi. Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.